Nilikuwa na swali. Hivi wanapokuja kumkamata mtu, mtuhumiwa, si ndio? Jeshi la polisi linapaswa kutoa kitambulisho kwamba mimi ni jeshi la polisi, ninakukamata wewe kwa kosa hili na hili na waranti hii hapa, si ndio hivyo inavyotakiwa?
Of course.
Kikawaida, ngoja nikukumbushe.
Yes. Lakini
Kikawaida iko hivi. Askari anapokuja kukukamata, cha kwanza lazima awe na uniform, sawa?
Uniform.
Cha pili lazima ajitambulishe. Cha tatu lazima akuonyeshe kitambulisho,
Ili ujiridhishe ni
Cha nne, waranti ya
ujiridhishe.
yeye kweli.
kukukamata.
Warantia, yani kile tu kitambulisho. Waranti hicho ni kitu kingine.
Kitambulisho tu
Kitambulisho akuonyeshe kwamba mimi ni Skawa, mimi ni afande Skawa kutoka kituo cha Ghati.
kutoka kituo cha kati.
Kitambulisho changu hiki hapa kinaonyesha kwamba huyu ni namba, kama ni namba au ni jina, inategemea na cheo chake. Namba fulani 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 inasoma vile na picha yake iko pale. Na askari hatakiwi kukushurutisha, hatakiwi kukushurutisha, umenielewa? Hatakiwi kukushurutisha mpaka wewe uanze kumletea shida.
Ndio.
Usipotii sheria bila shuruti.
Usipotii sheria, yani wewe ukitii sheria bila shuruti, askari anatakiwa kuongozana na wewe kama mnaenda sokoni. Kwa mfano, kaja kunikamata mimi Skawa, Skawa unatakiwa kwenda kituo cha polisi, nimekuja mimi ni fulani fulani, natakiwa kwenda kituo cha polisi kwa sababu hii na hii na hii na hii. Sawa afande, twende.
Ukikimbia.
Umenielewa? Kufanyaje?
Wanaangalia na
Hairuhusiwi.
Hivi Tanganyika Jeki unaruhusiwa au mpaka
mazingira.
Hairuhusiwi.
ukatae?
Yaani ukianza kumletea shida sasa ndio anaweza kufanyia zile harassment.
Hasa kwa nini hawavai sare jeshi la polisi wanapoenda kumkamata mtu?
Hasa sinategemea na vitendo. Kuna wapelelezi ambao kulingana na mazingira
Kuna watu wanaitwa askari kanzu,
hawavai.
lakini lazima kuonyesha kitambulisho. Na kuna matukio ambayo askari anaweza kwenda kukamata, yaani anaweza wakaenda askari kanzu kutokana labda na jambo fulani na uzito wa jambo, sijui wewe umekuwa msumbufu, lakini
Yaani inategemea na tabia ya
Na okay.
yes.
tukio, ni tukio gani limetokea ama wanataka kugundua
Na mimi kama nimekamatwa napaswa kukuuliza kwa kosa gani, na unapaswa kuniambia kwa kosa fulani.
kwamba, ama utajua huko huko tukishafika.
Sasa utajua uko huko, hiyo ndio inakuwa kama ndio unani.
No, inawezekana pia ana haki ya kuambia kwamba nimekukamata, lakini ukifika kituoni utajua jambo lako ni jambo gani.
Utajua ukishafika. Na tunaweza tu kukamate kwa usalama wako pia, tukuhifadhi pale kituoni ili uwe salama.
Yes.
Kwa hapa sasa tutatofautishaje sasa kati ya watu wasiojulikana na
Ndio kitambulisho.
Kitambulisho.
Ingawa
kwa kesi ya Tolu tunaitafsirije?
Sasa yes.
tunasubiri uchunguzi wa jeshi la polisi.
Ingawa sijui siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu wasiojulikana kuwatekateka watu. Siku za hivi karibuni. Mwaka huu umeanza vibaya sana.
Na kama hizo nani zinaendana yani.
Mwaka huu umeanza vibaya sana. Yaani utekaji imekuwa ni na hofu kubwa sana ya utekaji.
Kumekuwa na hofu kwenye jamii.
Lakini vile vile kumekuwa na ucheleweshwaji wa taarifa, au unajua kuna sometimes watu wengine wanajiteka wenyewe, mtu kaenda sehemu. Unajua mimi nisipomwona mtu kwa muda wa siku 24,
He.
Imetokea na watu waliripotiwa hapa.
yes. Yeah.
Kwa mfano kuna tukio liliripotiwa bwana harusi hata Arusha
Walite yule bwana harusi ama?
Yes.
juzi hapa, ndugu walikuwa wanalalamika kwamba hawamuoni ndugu yao, wanahisi, lakini ukichunguza unakuta kutekwa.
Kuna tukio lilipotiwa, yes. Kuna tukio lilipotiwa pia la mwanahabari mwezi wa pili kama sikosei, mwezi wa kwanza, lilipotiwa kwamba amepotea, haeleweki yuko wapi, ikaonekana yuko hospitali, alipata ajali ya bodaboda akakutwa hospitali. Lakini kuna muda kuna maswali ya kujiuliza. Yaani unakutana na maswali mengi sana ya kujiuliza. Mfano mzuri, mimi nakwambia kitu kimoja. TV3 ilipotelewa na mtu. Sawa? Boy Boy. Ilipotelewa na mtu. Kwa mujibu wake yeye alizungumza tofauti na jeshi la polisi likazungumza tofauti.
Tofauti.
Sio, unaelewa vizuri?
Yaani maelezo yalipishana.
Yalipishana. Lakini ukiangalia undani wa lile jambo, lina ukakasi.
Ukakasi. Okay.
Sio, umenielewa?
Basi tuliache.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambazo zinatokea.
Morning Bantu.